Sasa hii Gachagua anaongea mambo ya 2007. Mimi naambia vijana Gen Z zingine hamjui ile kitu ilifanyika. Mara yangu ya kwanza kupiga kura ilikuwa 2007. Mara yangu ya kwanza kupiga kura ilikuwa 2007. Nataka niambie vijana zingine hamjui historia ya 2007. 2007 watu waliuliwa wengi sana, both Kalenjin community, Luo, Kisii, even Kambas, wale walikuwa wanaishi Eldoret, Naivasha, Nakuru, Kericho, wapi waliuliwa. Na Uhuru Kenyatta wakati walishikana na William Ruto walisema hawatawahi rudi na hiyo maneno na hawatawahi ongea hiyo story tena. Sasa zile Gachagua anakuja kuongea mambo ya 2007, ameongea hiyo kitu mara mbili, anaelekea mara tatu. Kalenjin as community wamenyamaza, hata sisi Wajaluo tumenyamaza, hatutaki kukumbuka hiyo story ilifanyika. Gachagua ni kama ananunua mafuta, anamwaga petroli polepole, anamwaga petroli polepole kwa hii story ya 2027 anawamwagia nini jamii ya Mount Kenya ama Wakikuyu. Mnaona ni kama Gachagua ninaongea mambo yenyu. Gachagua anawawekea nyinyi mafuta na anaweka mafuta Kenya hii mafuta, siku mtu mmoja atatoka atilie kibriti hivi itachomeka ile mbaya. Mimi nataka niwaambie, wacheni hii story ya 2007. Gachagua wache kuwarudisha huko, kwa sababu Kalenjin community waliuliwa pia deadly. We group ya kina Mchuki walichukua hiyo wakati walichukua Mungiki wakavalisha nguo ya polisi, wengine walivalishwa nguo ya jeshi, walikuwa wanaenda wanakatakata watu kwa manyumba. Hapo Mathare watu walikatwa kwa flat, Wajaluo waliuliwa deadly hapa 2007 wakijifanya eti ni mapolisi. Hizi vitu ambao leo mnasema ya kwamba eti gunu, eti Ruto anatuleta magunu auwe watu. Ile wakati guni yenu ilikuwa Mungiki, walikuwa wanavalishwa nguo ya polisi, wanavalishwa nguo ya jeshi, wanapewa pingo, wanapewa nini na wanapewa mapanga, wanakuja kukata Wajaluo, Waluya, Kamba, Kalenjins. Unaona? So mimi nataka kusema hii mali Gachagua anawaelekeza, mtalia na mtalia ile serious, kwa sababu nyinyi mko na biashara kila mahali nchi hii. Unaona? Na hii story ya vita ya 2007 ilichangiwa bado na shamba, story ya shamba ambayo Kenyatta ndiye alimess nyinyi after kuiba shamba mingi kutoka Central, alichukua nyinyi wengine wakaenda Rift Valley, wengine walipelekwa huko mali inaitwa Mpeketoni. Ukienda Mpeketoni iko mali inaitwa Nyeri, iko mali inaitwa Murang'a ndogo huko huko Mpeketoni kwa coast. Unaona? After Kenyatta kumjua yale kwamba alimess na shamba zenyu, aligawa wengine wakaenda Mombasa Mpeketoni, wengine alipelekwa wapi? Rift Valley. Unaona? Na hiyo kitu ni kidonda ambayo ilikuwa inapewa dawa inapona tu kidogo, lakini ikigwarushwa inaanza kutoa damu. Unaona? Mimi nasema hii nchi tunahitajiana, na hii nchi tunahitaji kila mtu, na hii nchi tunahitaji tufanye biashara kila mahali, na hii nchi tunahitaji tuishi kila mahali. Lakini ile ndugu yenyu Gachagua anawaseti na hasira kwa sababu alitolewa wakati alikuwa anaongea mambo ya shares, kila mtu alinyamaza, kisema hii nchi ni nchi ya shares. Sasa hii amerudi kila siku anaongea mambo ya 2007. Hebu nikuulize, Ruto hakuna tribe watu wao ambao aliuliwa na Wakikuyu? Hakuna. Sasa ile anakumbusha yeye mambo ya 2007, kila saa wakimuita muuaji. Oye ajui ya kwamba Ruto pia ni mtoto wa watu na ni kingpin ya ufami, na, ni ya tribe fulani. Gachagua ndiye anaona ya kwamba yeye kukuwa kingpin ya Kikuyu ni superior sana. Ruto hafai akuangi kingpin ya tribe fulani. Hakuangi kingpin ya tribe fulani. Mimi naambia Gachagua na naambia watu wa Mount Kenya, Uhuru Kenyatta alitoka kwa power akimake sure ya kwamba hii vita ya 2007 2008 alimake sure kwamba wamemaliza na William Ruto wakati walitoka ICC na wakamaliza. Ruto na watu wao wakina Sudi, wakina Faruk, wakina nani, kukosa kuongelea hiyo kitu maanishi ni wajinga. Kalenjin as community kunyamaza kuongelelea hiyo story maanishi ni wajinga. Lakini mi nawaambia msione ya kwamba eti Central peke yako ndio iko na Gen Z, na msione ya kwamba watu nchi hii watu wajui history ya Kenya hii, watu wamemess hii nchi. Watu wamemess hii nchi ni watu wa Mount Kenya. Unaona, kuanzia Kenyatta, kuanzia na kama ni wizi, tunaanza na Anglo-Leasing. Anglo-Leasing iliibwa, hawakutuambia. Ikakuja Eurobond, Eurobond ikaenda, unaona. Tukakuja mambo ya nini, Uhuru alikula nini gani, story ya SGR na nini, unaona, hamukutuambia, unaona. So hii mambo mnataka kutufanya ya kwamba Ruto ndio mwizi kuliko na Ruto ndio muuaji kuliko kila mtu. In 2007 Gachagua ukisema ya Martha Karua ndiye kuja kusaidia Karua Kama ni mama ambaye anapenda justice, angesimama na Raila Odinga na kusema Raila ameuma Mwai Kibaki, wawachie Raila Odinga aongoze. Lakini mama alikosa kuoga, alikubali akose kuoga 2 weeks Raila Odinga asikuwe president in 2007. Leo ndio Martha Karua mnatuambia ya kwamba ni watu wanasimama na haki na watu wanasimama na ukweli. Muangalie chanzo ya 2007, Gachagua tuambie nini ilileta vita Kenya hii. Ilikuwa ni mambo ya election ya 2007 kurig Raila Odinga, na wafuasi walikuwa wanataka, wafuasi wa Raila Odinga kutoka Vanga mpaka huko Busia walikuwa wanataka mabadiliko, kutoka Vanga mpaka huko Zirari, boda ya Kenya na Tanzania, walikuwa wanataka haki. Unaona, hiyo ndio ilileta vita ya 2007 2008. So wakati mnataka kujifanya kusambaza juu, kujifanya kwamba watu wajui nini ilileta shida ya 2007 2008, eti Gachagua anatu remind watu ya kwamba oh, ameleta Martha Karua ndiye akuja muokoe juu aliokoa Kibaki. Na Martha Karua ni mama anajifanya anapenda justice, alikataa kusimama na haki, akakataa kuoga, wakinyima Raila Odinga haki yake. Ni vile Raila Odinga alipenda hii nchi. In 2007 2008 Ruto aliambia Raila Odinga kama ni ngumu lazima ukuwe president. Raila alienda mochari, City mochari, akaona mwili ambao imejaa. Raila akasema hapana, kama ni power itafanya watu wengi wakufe hivi, wacha nifanye nini? Na hiyo ndio watu wengine wanafikirianga ni weakness ya Raila Odinga. Sio weakness ya Raila Odinga, ni upendo ambao Raila Odinga anapenda nayo hii nchi. But William Ruto nayo hamutamsukuma hivyo. Mimi nawaambia tu ukweli, na mimi naambia watu wa Mount Kenya, Kalenjin as community wakwangi ni watu waoga. Mnajua juzi tu wakitaka kupigania shamba, juzi walipigania shamba, ililetwa mpaka jeshi waende, jeshi ilitolewa kwa barracks waende nini yote, kitengo zote za security ya Kenya ilienda Rift Valley. Kwa sababu gani? Hao ni watu wanaishi na vita. Hao watu pia wanapenda vita hiyo, unaona. So sasa zile wamenyamaza, mimi nawaambia watu wa Mount Kenya, mwambieni Gachagua asiwarudishe huko, na Gen Z ambieni wa mama zenyu waambie kitu ilifanyika 2007. Zingine wengine walizaliwa 2005 hiyo, wengine walizaliwa 2003, 2000 and 2, 10, 11, 9, hamjui nini ilifanyika. Wengine wamezaliwa 2013 wajui nini ilifanyika. Wengine wamezaliwa 2015 hawajui. Mimi nawaambia, ambieni mama zenyu, ambieni mama zenyu na mashosho zenyu nini ilifanyika Rift Valley na nini ilifanyika Kenya hii. Na huyu Gachagua ambayo mnasema ni truthful man anawarudisha huko. Na wacha niwaambie, hii nchi kila tribe iko vile wanakuanga nayo, iko vitu wamekuanga kama sisi Wajaluo, Raila Odinga amefanyiwa madharau sana, ni vile anapenda hii nchi. Unaona, huyu Musalia Mudavadi ambayo sasa hivi Mudavadi amenyamaza. Mudavadi wakati alikuwa anataka kusimama president 2013, Uhuru Kenyatta alimuita mademoni. Leo wale ambao mnaita makasini, Uhuru Kenyatta aliita eti Mudavadi mademoni, eti anakuja hapa anakuja eti anataka kukuwa president, akaita press conference na akamuita mademoni. Kwani Waluhya hawezi nini? Ndio leo Malala anataka kusamea Waluhya ya kwamba eti wanataka kuunganisha Waluhya na watu wa Mount Kenya. Kama you by that time Mudavadi alikuwa top na ni mtu amekaa kwa serikali, ameserve Moi na alikuwa amenyenyekea, mulikataa na mkamuita saitani. Sasa ile aliita wanani Musalia Mudavadi mademoni. Hiyo ni Waluhya kwa sababu ilikuwa kingpin ya Waluhya. Ukiwaita mademoni, kwani Waluhya wamekuwaje malaika leo? Ndio mseme ya kwamba sasa mnataka mnawaita kia cousin cousin. Unaona? Kalonzo huyu wakati 2013 after kusupport Mwai Kibaki akamdanganya mnampea president, wakati alikuwa anataka kusimama mlimuita nani? Watermelon. Unaona, nyinyi wakati watu wanataka kiti mnamletega jina kumnini. Raila Odinga after kusaidia Mwai Kibaki in 2002 wakati alikotaka president mlimuita ya nini? Mugoroki, mtu wa standawili, mtu wa jatairi, mtu ana nini? Unaona, watairi kwanza. Sasa mliwacha mpaka William Ruto alisimama na akasema, kwani hii nchi inaongozwa na makende ama inaongozwa na akili? Unaona, yaliongozwa na akili ama iliongozwa na makende? Mpaka Ruto akasema lazima Raila Odinga kuwe president 2007 2008. Unaona, after that mlirig election, watu wakapigana Kenya hii. Sasa hii Gachagua akienda kwa kanisa anaambia Ruto ni muuaji, aenda nini? Ni kama hao hawakuua Wakalenjin, ni kama hao hawakuua Wajaluo, ni kama hao hawakuua Kisii, ni kama hao hawakuua Wakamba. Mimi nawaambia na naambia Gen Z saa zingine hamjui, msikubali hii movement yenyu itumike kukuja kuleta vita Kenya hii, kwa sababu kila tribe wanajipanga. Unaona hiyo jinga Gachagua anashinda kuambia watu, si eti watu ni wanyonge, ni watu ni waoga. Ni vile tu hii Kenya mtu ameshikilianga sana na mtu anapenda hii Kenya ni Raila Odinga. Raila Odinga kama angekuwa anaweza kaa kando hivi ama aende US tu awache Kenya wiki 2, ile kitu inaweza kuwa Kenya hiki watu wanaweza heshimiana deadly. So mimi nataka niwaambie, wacheni hiyo puzi na msitumike hii movement agency ikuje itumike kuleta vita Kenya hii.
Unaona, musikubali.